Shalom, shalom watu wa Mungu. Tuna wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkubali kuzipokea salamu zetu kutoka katika wapendwa wenu ambao tunaopatikana katika kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon. Mzipokee salamu zetu kwa amani ya Yesu. Tunawapenda. Leo tena ni siku nzuri ambayo Bwana ametuazima tena pumzi yake, nasi tumejikuta tukiwa hai kwa siku ya leo. Sifa zimrudi Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Kwa siku ya leo tumeona ni vema turudi katika kazi ya Mungu ili tumshuhudie Kristo na ujio wake, ili tuwatangazie wamchao Bwana ujio wa mwana kondoo, ili tutangaze kazi za Bwana, ili tutangaze maandalio au maandalizi ya bibi harusi, ili tutangaze kwa ulimwengu wote tupate kujiandaa kwa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kwa ujio wake ambao umekaribia sasa. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atukuzwe sana, maana amependelea leo tuzungumuze neno la kutahadharisha waendao mbinguni, neno la kukengeusha wamchao Bwana, tuweze kusema neno ambalo litatukumbusha na kututoa katika usingizi na kututoa katika hali ambayo tumejikuta imetuzubalisha. Tujue na kukumbushana kwamba bado safari iko mlangoni, bado Bwana Yesu yuko njiani, bado safari haijakamilika, bado safari ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kuja kulitwaa kanisa bado tungali tunaingoja. Najisikia kuimba wimbo huu mbele ya kuweza kusema neno la Mungu. Amen. Azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo eza na nzela, azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo eza na nzela, azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo eza na nzela. Yuko narudi mwana wa Mungu, yuko na kuja, miguu iko njiani. Yuko na kuja mwana wa Mungu, yuko na kuja, miguu iko njiani. Yuko na kuja mwana wa Mungu, yuko na kuja, yuko njiani. Bwana Yesu asifiwe, Bwana atukuzwe sana, wapendwa wetu wa Jesus is Coming Soon. Tutakwenda kuharikisha kwa kuweza kusoma neno la Mungu ili tukaingie katika mambo mengine. Tunasoma mara moja katika kitabu cha tutajifunza neno la Mungu hili kwa kumwandaa bibi harusi wa Kristo, maana hii ndiyo muda ambao umekwisha kufika kwa ajili ya kukumbushana kila wakati kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili tujiweke tayari na kujiandaa, maana kwa muda wowote ule, kwa muda tusiozani, mwana wa Mungu yuwaja kulitwaa kanisa. Mwana wa Mungu yuwaja kuwachukua watakatifu wateule wake, sisi ambao tunao mungoja. Kumbe na wewe mpendwa nayenisikia, jiandae, jiandae, jiweke tayari, tujiweke tayari sote ili tuweze kumlaki Bwana hewani. Kusiwe kitu cha kukuzubalisha wala cha kitakacho kuchelewesha, bali Bwana anatutakia tuwe tayari. Tusome neno la Mungu kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 10 mstari wa 9 hadi 11. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Ufunuo wa Yohana sura 10 mstari wake Wa 9 hadi 11. Tusome tuangalie neno linatuelekeza namna gani tunapapata. Tusome kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kwa Ufunuo wa Yohana sura 10 mstari wa 9 hadi 11. Neno linasema likituambia hivi: nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. 10. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wala wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Bwana Yesu atusaidie na Bwana asifiwe. Hili ni neno ambalo limetujia kwa siku ya leo mpendwa. Haya ni mafunuo ambayo Yohana aliweza kuyapewa. Sasa sisi ni wakina Yohana kwa ulimwengu wa sasa. Maana hili neno la Mungu linasema kwamba limeandikwa kwa wenzetu waliopita, hata sasa hivi liko kwa ajili yetu, linafanya kazi kwa ajili yetu sisi ambao tukali hai, sisi ambao tungali hai. Hili ni neno letu ambalo Bwana ametupatia kwa siku ya leo, na sisi tumekuwa wa Yohana wa nyakati zetu hizi za mwisho, kwa kulikumbusha kanisa, kwa kulitahadharisha kanisa, kwa kumwandaa bibi harusi wa Kristo, kwa kumwambia bibi harusi, usizubalishwe na mambo ya ulimwengu, usizubalishwe na watu wala na vitu vyovyote vile, usizubalishwe na tabia na sheria za madini, lakini elekeza macho yako kwa Mungu ili upate kuokolewa wakati wa ghasia, ili upate kunyakuliwa kwa wakati ambao bwana harusi atakuja kulitwaa kanisa. Bwana harusi atakapokuja, hatakuja kumtwaa ambaye ni mtu wa dini, hatakuja kuchukua washika madini, hapana. Hatakuja kukamata mtu na rangi yake, hapana. Hatakuja kuwachukua watu na urembo wao, hapana. Atakuja kumtwaa mtakatifu wake ambaye aliyejisafisha kwa damu ya Yesu, sio kwa maneno maneno tu, bali kwa matendo na kuenenda vilivyo mbele za Mungu kama anavyoruhusu na kutaka, sio kama watu wa madini wanavyopenda, sio kama watu wa madini wanavyotupangia, hapana, kama vile Bwana mwenyewe anavyotaka ndivyo inatupasa sisi bibi harusi kwenda, ili tuweze kumpendezesha Bwana wetu Yesu Kristo, sio kuwapendezesha watu wala ulimwengu wala madini zetu, hapana, ni kumpendeza Kristo. Maana kwa ulimwengu wa leo unapotazama watu katika madini wamejifanya kama miungu, wamejifanya ndio Mungu wa Wakristo wao au wa waamini wao. Ndio maana unakutana shida na vurugu katika wanasiasa, katika makanisa au madhehebu, katika mahali popote, maana kila mtu anasema hili ni kanisa langu. Watu wa siasa nao wanasema hawa ni wananchi wangu, hii ni leta yangu, hii ni guvernema yangu. Mchungaji naye anasema hawa ni watu wangu, ni washirika wangu, hawa ni watu wangu, hili ni kanisa langu. Tunashindwa kumpatia Bwana Yesu kwamba wewe ndio uliojitoa uhai kwa ajili ya kanisa, ulimiliki ni lako. Mchungaji mmoja mmoja utamkutana yuko anasema kwamba kanisa letu au kanisa la Kristo, lakini anasema hili ndio kanisa langu. Hili ni kanisa langu, hii ni serikali yangu. Yametoka chini mpaka juu. Lakini tutazungumzia leo kwa ajili, hatutazungumzia kwa ajili ya madhehebu, hapana. Hilo nimelipitisha tu kama vile morso. Lakini sasa leo tutazungumzia kwa ajili ya kujiandaa Tuangalie ni mateso gani ambayo yatawapata wale watakaobaki katika unyakuo utakapofika. Ni mateso gani ambao watu watakaobaki watapata, ili usilale, ili usizame katika madini, ili usizamishwe na ulimwengu, ili usiweze kulala usingizi kama vile wale wanawali 10 walipoenda kumngoja bwana harusi. Wote walikuwa na mataa, wote walikuwa wanafanana kwamba wako tayari kumsubiri bwana harusi wao. Lakini kinachokuonyesha kwamba pako utofauti ni wakati bwana harusi alikuja, wote waliamuka. Sio kwamba hawakukuwa wanasema kwamba na sisi tutaenda kumlaki. Walikuwa wanasema na sisi tuko tayari tutaenda kumlaki, lakini kilichotuma hawakumlaki bwana harusi ni mafuta katika taa. Bwana Yesu tusaidie sana. Huyu Roho Mtakatifu ndiye mafuta yetu tuliyopewa, kwamba ni yeye atakayetuamsha wakati wa parapanda. Atatuamsha, atatuambia mwanangu, mwanangu amuka, maana usiku wa manane umefika. Halafu bwana harusi sasa amekuja, amuka twende nikupeleke mbinguni ukapumzike shida na ziki za ulimwengu. Haleluya, haleluya, amina, amina. Sasa tutaangalia hili neno namna limetuambia, hata kama uko kwenye muda mgumu, bado muda mgumu ambao unatusubiria, unasubiria watakatifu jamani, ungali unakuja nao unawaka kama tanuru la moto, nao ni muda mzito mgumu. Lakini hijapokuwa hivyo, bado Bwana anataka tumtumikie hata katika muda mzito. Bado Bwana anataka tumtumikie, tumshuhudie hata katika muda wa uchungu, hata katika muda wa dhoruba, hata katika muda wa machungu, hata katika muda wa vilio, hata kama uko kwenye msiba, Bwana bado anataka umuwakilishe. Bado Bwana anataka tumuwakilishe. Hata kama umepata misiba, habari za misiba miwili, kwamba umefisha watu fulani, lakini bado Bwana angali anataka tumshuhudie. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukikumbuka wakati Ayubu alikuwa katika temptation, alikuwa katika muda wa kujaribiwa, lakini bado alibaki mwaminifu mbele za Mungu, hata kama mwili wake ulimtatiza, hata kama madonda yalimsonga, hata kama umaskini ulimpiga, hata kama mpendwa wake alimwacha akasema ya kwamba jamani, sasa ninakusihi na kukuomba mume wangu, umkatae huyu Mungu, mtukane ili ufe, kwa sababu tunaona kama vile wewe ulishatutesa na ulishateseka wewe mwenyewe. Ni afadhali ukamtukana Mwenyezi Mungu ili ufe. Hivi ndivyo watu wengi hutakia wengine kwamba waondoke katika mapenzi ya Mungu ili kwamba wao wafurahishwe, ili kwamba wao waonekane hakika wana mashauri mazuri, lakini mashauri hayo ni mabaya. Ndiyo maana wewe kama wewe simama mwana wa Mungu kama alivyosimama Ayubu akasema ya kwamba je, katika mkono wa Mungu tutapata mema tu? Tutapata mema na mabaya. Eti mwanamke wewe unasema kama wanawake wajinga. Bwana Yesu atuhurumie na Bwana tusaidie. Neno la Mungu linasema Ayubu naye akasema ya kwamba hata kama mti ukikatwa, ukisikia harufu ya maji tena, ule mti utachipuka tena. Bwana tusaidie na Bwana asifiwe. Amina, amina. Neno linatuambia ya kwamba hata kama Yohana alikuwa kwa wakati mzito mgumu, lakini Bwana alikuwa anampatia mafunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wokovu sio maziwa maziwa tu. Wokovu hauko hivyo, kuna kupanda na kushuka. Maana hata Paulo naye aliwahi kusema ya kwamba kuna wakati ninajivunia udhaifu wangu, lakini akasema tena ya kwamba bado ninakaza mwendo, imani ninailinda, ninakaza mwendo, imani ninailinda, ili kwamba nikafikie ukomo mzuri, nami nitapewa taji ya uzima wa milele ambao Bwana aliyotuandalia sisi ambao tunaompenda. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu hiki ambacho tumekisoma cha Ufunuo wa Yohana sura 10 mstari wa 9 hadi 11, tumesikia namna neno la Mungu limetuambia ya kwamba malaika akamjia akamwambia. Hivi ndivyo malaika wa Mungu anavyotujia na kutuambia, hata kama una njaa, hata kama hauna chakula, mimi Bwana ninataka unitumikie, Mimi Bwana ninataka kwa umasikini wako unihudumie, maana mimi sihangaishwi na umasikini, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yangu. Hata kama wewe ni mgonjwa, jitahidi kama ungali na pumzi ya kunena na kusema neno la Mungu, lisemee hata hapo hapo kitandani. Bwana Yesu atusaidie sana, maana kuna wengine wako wanapumulia kwenye mbomboni, kuko wenyewe wangali wanapumulia oksijeni yao, wako wanaipumulia kwa shida sana. Lakini wewe ambaye ungali unazungumuza, ungali na afya, sorry, mshuhudie Bwana. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi mangapi ambayo uko naona kwamba yatakumalizia uhai, lakini bado ungali na fursa ya kumshuhudia Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo watu kama na hao ndio Bwana nao hujivunia, kama vile Ayubu Bwana alimjivunia. Na wewe ninakutakia isikilize sauti ya Mungu, isikilize sauti ya Mungu, usisikilize fujo na kelele za wanadamu, kwa sababu Ibrahimu alimsikia Mungu. Mungu hakuangalia kwamba wazazi wake wanamtatiza na kumsumbua na maswali ili kwamba geuze kauli amwambie basi sikiliza wazazi wako, maana nimeruhusu kwamba waheshimu wazazi, baba na mama. Lakini alitaka aone nani mwenyewe anathaminiwa wa kwanza kati ya wazazi na Mungu. Ibrahimu akaamua kumsikiliza Mungu, akamfuata, akamwambia ondoka kwa baba yako Tera, mimi nitakuelekeza mahali nitakwenda kukuambia. Na hapo ndipo Ibrahimu aliweza kubadilishiwa jina, kwa sababu kitu kimoja, alimtii Mwenyezi Mungu, hakuwasikia wazazi. Amen. Lakini neno la Mungu tena linatuambia ya kwamba Bwana Yesu wakati wazazi wake walikuja kumtafuta, aliwatii, aliwasikiliza. Sijasema kwamba usimuheshimu mzazi, hapana. Mheshimu mzazi. Neno la Mungu linasema hivyo, lakini usimuheshimu kuliko Mungu aliyekuumba. Amen. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba ati nikasikia sauti ya malaika wa Mungu ikasema nami kwamba ati nichukue kitabu ambacho kiko mkononi mwa malaika ili kwamba niweze kukila. Amen, amen. Neno la Mungu limetufundisha ya kwamba nikamwendea malaika yule akaniambia kwamba anipe kile kitabu kidogo, akaniambia kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako. Kuna wakati Bwana anatupatia mambo machungu, ujumbe mchungu, ujumbe wenye utata, pako na jiswali, nitapita wapi, nitaanzaanzaje? Lakini jua kama malaika naye akamwambia mtumishi wa Mungu katika mafunuo haya, akamwambia ya kwamba nitakupa kitabu ambacho kitabu hicho ni kidogo, ukitwae ukile kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tutie nguvu. Kuna mambo mengine unasikia ni magumu, ni machungu, lakini kwa sababu ya kumpenda Bwana Yesu unasikia kama vile ni matamu. Alafu huu ufunuo ambao tumeusoma hapa ya kwamba Bwana akamupa kitabu kidogo ambacho kimo ndani maneno machungu, vitu vichungu ambavyo wewe na mimi hatuwezi kuvistahimili bila Roho wa Mungu kuwa ndani yetu, bila Roho wa Mungu kutustahimilisha. Kuna mambo mengine hatuwezi kuyastahimili, lakini kwa sababu ndani yetu kuna mbegu ya kumpenda Mungu, ndiyo maana tunajisikia utamu wa kumhubiri Yesu, ndiyo maana tunamsikia utamu wa kumtaja Yesu, ndiyo maana tunasikia utamu wa kusema sifa za Mungu, sifa za Bwana Yesu, na ndiyo maana tunasikia haja na nia na utamu wa kumtangaza Kristo, ili kwamba bibi harusi wake asikose mtu wa kumkengeushia naye, Asikose mtu wa kumkengeushia bibi harusi wake, ili kwamba Yesu Kristo asikose mtu wa kuweza kumwamusha bibi harusi wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana hata katika maneno machungu ambayo Bwana hutupatia kwamba nenda ukafanye kazi hii ngumu, ambayo utapata ndani uchungu, utapata ndani shida, ambayo utapata ndani dhiki za Wakristo, ni lazima tusimame kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi weza. Ndiyo maana neno la Mungu limetuambia na kutufundisha ya kwamba eti nikakichukua kile kitabu nikakila, lakini sasa alipokila ati kikawa kitamu kama asali, lakini baada ya kutulia tumboni, madhara sasa kikamtia uchungu, maana alikuwa ameambiwa kazi za Mungu, kazi za Mungu, kazi za Mungu hasa za kutoa watu gizani na kuwaleta nuruni. Utapata uchungu wa hali ya juu, lakini pamoja na Bwana bado tunafurahia kumhudumia huyu Yesu, na bado tutaendelea kumhudumia huyu Yesu kwa furaha, kwa shangwe. Bila Roho Mtakatifu mpendwa, hatuwezi weza. Bila Roho Mtakatifu mpendwa, huwezi kuweza. Lakini neno la Mungu linasema nayaweza mambo yote katika Yesu anitiaye nguvu. Nami nakuombea Bwana Yesu akutie nguvu wewe unayenisikia na kunitazama, ili kwamba umhudumu Kristo pasipo kuchoka, hata katika maumivu. Mhudumu Kristo, kwa sababu nyakati zetu hizi ni nyakati sasa za persecution, ni nyakati za ziki, ni nyakati za shida. Biblia inatuambia tumtumikie Mungu wakati wa hari na wakati wa masika, wakati wa jua kali, wakati wa baridi, wakati wa joto, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tumhudumie Kristo, tumtangaze Bwana Yesu, tumshuhudie Yesu Kristo na ukubwa wake na uweza wake. Hata neno la Mungu linaendelea kutuambia ya kwamba nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wangu, na malaika yule mkono wa malaika yule nikakila, nacho kikawa kitamu kwa kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme. Amen. Hii ndiyo fursa ya kutumwa na Mungu ambayo imemtuma Mungu kutupendelea na kutukusudia na kutuchagua ili wakati huu wa ziki tuje tumseme Yesu. Wakati huu wa ziki ya Wakristo, Bwana amependezwa kwamba tuje tuseme maneno magumu, tuje tuseme maneno makali, tuje tuseme maneno ambayo yatakusaidia wewe na mimi, ili kwamba yatuepushe wakati mgumu kuliko huu tunaoishi ambao unakuja kwa siku zijazo. Amen. Amina, amina. Amen. Tunaweza kuona kweli nyakati zetu hizi ni ngumu, hakika ni ngumu. Ni ngumu nyakati za persecution. Hatari kubwa ya kanisa ndiyo ambayo tuko tunaishi ndani. Kwa sasa tunaishi katika hatari ya kanisa, mahali wanadharaulisha Ukristo, mahali wanapunguza nguvu ya Ukristo, mahali wanazihaki Ukristo, mahali wanamzihaki Mungu na neno lake, mahali wanazihaki Ukristo ambao tumeukamata sisi kama vile ndiyo kipaumbele kwetu. Lakini ulimwengu huu wa sasa tunaoishi ndani ni huu ulimwengu sasa ambao tunaishi wa kuweza kushusha Ukristo. Na katika kushusha Ukristo kule kunaleta sasa madhara kwetu sisi ambao ni wafuasi wa Kristo. Ndiyo maana tunakuwa tunazihakiwa, Tunajeruhiwa, tunatukanwa, tunakuwa torture, yani tunakuwa katika muda mgumu kwa ajili ya neno moja tu la Ukristo. Awaye yeyote yule anayeitwa Mkristo wa kwenda mbingu, sio Mkristo wa ibadani tu, sio Mkristo ambaye ni wa dini, ni wa jina tu, hapana. Huyu Mkristo ambaye amemwamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yake, akamkabidhi Kristo maisha yake ayatawale na kuyaongoza, sio jambo rahisi. Ni tofauti na na huku kushika madini. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu Mkristo halisi ndiye anakuja kuwindwa, wapendwa. Huyu Mkristo mwaminifu ndiye anakuja kupigwa vita sasa. Huyu Mkristo mwaminifu ambaye alimkabidhi Yesu maisha yake bila kuacha lingine pembeni, huyu ndiye sasa amekuja kupata persecution. Huyu ndiye anakuja sasa, ameingia kwa wakati wa kupata dhiki ya Wakristo. Ndiyo maana hata kama tunapewa maneno magumu na Bwana, lakini bado tungali tunajitahidi kupiga hatua ili kwamba tumsemee Bwana Yesu, ili kwamba tumtetee Bwana Yesu, ili kwamba Bwana Yesu asimkose bibi harusi, ili kwamba tuinishe ufalme wa Mungu, ili kwamba tuinishe ufalme wa Mungu. Hatuwezi kunyamaza, hata kama ni machungu, hata kama ni persecution ambayo tuko ndani, hata kama ni muda wa ziki. Petro akasema ya kwamba hatutaacha kumtaja Bwana Yesu, hatutaacha kumtaja Bwana Yesu. Na wewe mpendwa naye nitazama, usiache kumtaja Bwana Yesu katika wakati wa persecution huu ambao tuko ndani sisi wana wa Mungu. Jua kwamba muda tunaokaa ndani ni muda wa ziki ya Wakristo. Ndio maana hata kama Bwana atakupatia neno gumu, wewe lile kama asali, wewe lizungumuze tu, atendaye ni Mwenyezi Mungu. Hata kama Bwana anakupatia mafunuo, fanya kazi ya Bwana. Usiku bado utakwisha, usiku waja kazi itakwisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukiangalia neno la Mungu linasema kwa kutuhimiza katika kitabu cha wa Yeremia, naye anatuambia katika kitabu cha nabii Yeremia sura yake 20 mstari wa 7 hadi 9. Tupangalie mbio mbio ili tukaweze kumalizia. Neno la Mungu linasema Yeremia 20:7-9 inasema hivi: E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki. Maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema, sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia, maana nimesikia mashutumu ya watu nami siwezi sorry. Nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Bwana Yesu apewe sifa na Bwana ahimidiwe. Amen. Huyu ni nabii Yeremia, naye alikuwa kwa nyakati ngumu kama hizi za Wakristo tuko tunapita ndani, nyakati za ziki za kuteswa kwa Wakristo. Kuna wengine wako wanachinjwa.
Bado mimi sijachinjwa, bado wewe hujatishiwa kwa upanga, bado wewe haujatishiwa kwa mkuki, lakini wako wengine ambao wako wanasimamiwa na mpanga, wako wanasimamiwa na silaha, wako wanasimamiwa na mkuki, kwamba ukimtaja Yesu tunakuua. Mwana wa Mungu, angalia haya magumu, hizi ziki ambazo zimekwisha kufika kwa ulimwengu wetu, ambao sasa tunaelekea ndani, ambao tumeshakuwa ndani. Lakini yasikutishe, yasitutishe, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba msizihofu dalili, bali vaeni silaha. Mungu atuvike silaha wapendwa, Mungu atuvike nguvu, kwa sababu kweli haya ambayo ni matortiri ambayo yamekuja kwa Wakristo, hizi zihaka za kuzihaki neno la Mungu, hizi zihaka ambazo tunazihakiwa Wakristo, kweli ni shida, ni magumu, ni mateso, maana inaitwa ni ziki kwa Wakristo, ni uchungu kwa Wakristo. Lakini sasa ukisoma neno la Mungu inasema kwa sasa tunaona hakika ni uchungu, lakini baada ya kanisa kunyakuliwa, baada ya parapanda, baada ya kanisa mtakatifu kunyakuliwa kuelekea katika paradiso mpya, ati yatakayojia wale ambao watakaobaki yatakuwa ni machungu kupita kipimo, yatakuwa ni machungu ambayo hayaelezeki kwa akili za mwanadamu. Ndiyo maana Bwana yuko anatuonya na kutukengeusha kwamba tujiweke tayari ili wakati wa unyakuo wa kwanza tukaweze kunyakuliwa pamoja naye. Amen. Maana baada ya kanisa kuondoka itakuwa ni balaa kwa watakaobakia, itakuwa ni shida. Nazo hizo shida tungali tutazisoma katika hii Biblia. Bwana Yesu tusaidie sana. Yeremia anasema akitukumbusha ya kwamba ati nami nikaona namna Ukristo namna hivi huko unazihakiwa, Wakristo wanazihakiwa, neno la Mungu linatukanwa usiku na mchana, Ukristo unatukanwa usiku na mchana. Achana na hao, achana na hao walokole, wanatutia fujo na kelele, hawatupatii amani kutulia, hawatupatii amani, hawatupatii amani kwa ulimwengu wetu ili tuweze kufanya yale ambayo mioyo yetu inataka. Hawa Wakristo wanatuamshaamsha dhamiri zetu kwamba zitumike, lakini nakuambia hata kama tunaonekana kituko kwa sasa kwa ulimwengu huu, lakini kanisa tukiondoka, hakika watu watatutafuta, hakika watu watalia yowe, watalia yowe na kusaga meno. Ndio maana mwana wa Mungu, sikia neno hili ujiandae. Sikia neno la Mungu ujiweke tayari, maana iko ziki hayo yanakuja baada ya kanisa kutwaliwa. Hayo machungu yatasababisha watu kutafuta nini? Kifo wasikipate. Bwana tusaidie sana. Yeremia kaona namna walianza kuzihaki Mungu na neno lake. Kama hivi ulimwengu wa leo watu wanaanza kuzihaki Ukristo, watu wanaanza kukinai Ukristo, watu wanaanza kukinai na kudharaulisha neno la Mungu, watu wanaanza yani wanaanza kudharau neno la Mungu hadharani mpaka unasikia moyo unauma. Watu wanamkejeli Mungu, watu wanaaibisha Ukristo, watu wanaaibisha Kristo mwenyewe na neno la Mungu wanaliaibisha, wanaleta mazihaka kwa ajili ya Mungu muumbaji. Mwanadamu jamani, mwanadamu amefika mahali pabaya. Watu wanasubutu kuzihaki Mungu na neno lake. Mungu atusaidie wapendwa, Mungu atutie nguvu. Muda huu ambao ni wa persecution ambao tunaishi ndani, hakika ni muda wa machungu na maumivu kwa yeyote anayeelekea mbinguni. Ni muda wa uchungu wa kulia, wa kusononeka kwa Mkristo awaye yeyote anayeelekea kwa muji wa Yerusalemu mpya. Lakini ni muda wa furaha na kusherehekea kwa waabudu sanamu, kwa waabudu miungu, kwa wale ambao wanataka amani na raha ya dunia. Mwana wa Mungu, angalia Nabii Yeremia akasema, akaangalia namna wanalitusi neno la Mungu na Mungu akasema, mimi siwezi kunyamaza, eti hata kama ninapotaka kunyamaza huwa Najisikia ndani yangu eti ni kama moto ambao unachoma mifupa yangu, na wala siwezi kustahimili, siwezi kustahimili ninyamaze, ni mpaka nitasema tu ukubwa na neno la Mungu. Maana ameona namna wanavyofedhehesha neno la Mungu na Mungu wetu. Wewe mpendwa, unaposikia namna ulimwengu unaanza kufedhehesha neno la Mungu na Mungu, wewe huwa unatulia au huwa unasikia kama moto mifupani mwako? Kama hivi Nabii Yeremia anatuambia leo kwa kitabu cha Yeremia sura 20 na mstari wa 7 mpaka 9. Huwa unajisikia namna gani? Hiyo ndiyo itakuambia kama uko sawa au hauko sawa. Wewe ni mwenda mbingu au ni mwenda jehanamu. Ukisikia wanalidharau kanisa, wanalitusi neno la Mungu, wanatukana Ukristo, wanaleta uchafu kwa neno la Mungu, wanatukanisha hadharani neno la Mungu, usikie kuugua, usikie kuugua, usikie kulia, usisikie kufuraha na kucheke, usisikie kufurahi na kuchekelea. Ati na mimi siwezi kujizuia. Ndivyo Yeremia anatuambia, nami siwezi kujizuia nisipomtaja Bwana hata wakati wa torture, eti siwezi kujizuia nisimkiri Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie sasa ziki gani ambayo ilishakuwa prepare, machungu gani ambayo yalishaandaliwa kwa hawa ambao watabaki, kwa hawa ambao wako wananyanyasa Wakristo, kwa hawa ambao wako wanaliaibisha neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Leo unatazama yanayofanyika, wanaweka michezo vipaumbele, neno la Mungu wanaliacha nyuma, wanajenga mastade ya kufanyia iko michezo mbalimbali, sherehe fulani mbalimbali, lakini hakuna stade ambayo imeshajengwa ambayo nimeona wamejenga hii stade kwa ajili ya kubashiria neno la Mungu, kwamba wamejenga hii stade tumeiacha hapa, tumeiacha hivi ili kwamba wapaza injili muwe mnakuja kupazia injili ya Kristo Yesu hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanajenga holo, wanajenga masantre, wanajenga mavyumba fulani au wanajenga holo ili kwamba wafanyie emo michezo, ili kwamba wafanyie emo magames, lakini hakuna holo ambayo utasikia wanasema kwamba wanaijenga kwa ajili ya kufanyia emo kazi ya Mungu, ya kuweza kuhubiria emo neno la Mungu. Mungu atuhurumie sana. Hapa unaona nyakati ambazo tumefika ndani ni nyakati za kukengeuka, ni nyakati za kukaa macho, ni nyakati za kujitayarisha, ni nyakati ambazo hazikubidi wewe mwana wa Mungu kuwa distrait wala distrait. Hapana, ni nyakati ambazo zinatubidi kusimama imara na kumtetea Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu, kama vile naye nabii Yeremia alisema anajisikia anaponyamaza ni kama moto ambao unachoma mifupa yake, na wala hawezi weza kujizuia ili asimhubiri na kumtangaza Kristo. Bwana tusaidie ili na sisi tuwe kama nabii Yeremia. Bwana Yesu atusaidie tusisikie mahali wanatusi Ukristo tukashangilia, hapana, lakini tuhuzunike kwa sababu huyu ndiye mfalme wetu tunayemngoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie sasa ziki ambayo itakayokuja kwa hawa ambao hawamchi Bwana kwa roho na kweli. Tunaiangalia hii ziki sasa. Tusome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 9 mstari wa sura 9 mstari wake wa kwanza hadi 10. Neno la Mungu linasema, tutasoma kwa urefu lakini tutatafsiri kwa machache. Neno la Mungu linasema, malaika watano sorry, tuangalie sasa maumivu yapitayo akili za mwanadamu yatakayokuja kwa Kwa wale wasiomcha Mungu. Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 9 mstari wa 1 hadi 10, inasema hivi: Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Tuanze upya. Malaika watano akapiga baragumu. Tuanze. Kisha malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimo. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiyadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi, bali wakaambiwa wasiyazuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo. Sorry. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa kwa nge aumapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe. Nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita na tayari juu ya vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. 9. Nao walikuwa na dirii kifuani kama diri ya chuma, kama diri za chuma. Na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwazuru wanadamu miezi 5, ili kuwakati. Nao walikuwa na diri kifuani kama diri za chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wana mikia kama ya nge na miiba, Na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Amen. Bwana Yesu tusaidie sana. Tumesoma neno la Mungu limetuambia namna haya mateso ambayo yanakuja, Bwana anayaruhusu. Bwana atayaruhusu haya mateso yaje, ati atayawekea mpango wa kusema kwamba msizuru miti, msizuru majani, lakini muwazuru wale watu ambao walimkana Bwana Yesu, ambao hawakumhudumu Bwana Yesu vilivyo, ambao walikuwa na Mungu kwa midomo yao, lakini matendo yakawa yamekufa. Lakini walikuwa wanamtaja taja Mungu kwa midomo, lakini mioyoni mwao hawana Mungu hata kidogo. Bwana Yesu tusaidie sana na Bwana tuhurumie wapendwa. Hii ni taabu kubwa sana kwamba uweze kuliwa na hizi nge kwa muda wa miezi 5 hautakufa. Yaani ni mateso, ni juu ya mateso. Fikiria hata kama chawa inaweza kukuwasha au ikuume kwa sekunde 2, unasikiaga unahangaika. Hasa kama torotoro inaweza kukuuma, hata kama ikikuuma minite 2, huwa unakutana unaanza kujikunakuna, hauwezi kupata amani. Sasa fikiria nge tena imeruhusiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ije kuwapinire, ije kuwaadhibu wanadamu ambao wasiomcha Mungu. Ndio maana Mungu ana silaha 1000 wana wa Mungu. Ndio maana tumuhofu Mungu. Imagine anatumia inge, anatumia nzige ili kwamba wamtesa tu mwanadamu. Eti akawatuma nzige, atawatuma nzige hawa ili kwamba waje kumtesa huyu mwanadamu ambaye alimuasi Mungu, ambaye alikataa kupokea chapa ya muhuri wa Bwana Mungu aliyemuumba. Angalia namna shetani anavyokopi. Mnyama anakopi kwa original ya Mungu. Mungu analeta muhuri kwa kipaji cha uso wa mwanadamu. Mnyama naye anakopi, analeta chapa yake kwa kipaji cha uso wa mwanadamu. Bwana tuhurumie na kwa mikono. Jana tuliyasoma hayo katika neno la Mungu. Alafu utazame sasa haya mapigo, haya madhara, haya mateso, haya maumivu ukuye kuyapata kwa ajili ya neno tu la ukaidi, la kutokumwamini Mungu vilivyo, la kutokumruhusu Yesu akae maishani mwako, uje kuhangaika na hawa wadudu wakali ambao wataruhusiwa kuja kuwatesa watu kwa miezi 5, na wao watu watakapoteseka hivyo kwa ajili ya adhabu ya Mungu. Neno limetuambia ya kwamba wataenda sasa watafute kifo, watatafuta kifo, ati mauti itawakimbia. Mwana wa Mungu, unasikia neno hili? Fikiri maumivu hayo ambayo yanakusababisha uanze kujitafutia wewe mwenyewe kifo, alafu kifo kenyewe kikukatae. Sasa Mungu kashakukataa, kifo kikukatae, maumivu na majungu ni yale yale. Sasa utaishia wapi? Huu ni muda wa kurekebisha mambo yako, kama vile Bwana alivyomwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa. Nami ninakuja kama vile Yohana wa leo, ninakuja kukutahadharisha, ninakuja kukukumbusha. Unasimama wapi mwana wa Mungu? Ninakuja kukukumbusha tu, lakini mimi siwezi kukubadilisha, mimi siwezi kukukubalisha, lakini nakuja kukukumbusha kama Yohana naye alivyokuwa akiwahubiria watu wa Mungu kwamba tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni mapito ya Bwana. Huyu ni mtu aliaye nyikani, nami niko nalia hapa nyikani kwa kulikengeusha kanisa la Kristo, kwamba zinakuja siku ambazo watu watatafuta mauti wayakose kwa ajili ya maumivu kuwa makali. Jipatanishe na Mungu, jipatanishe na Mungu pangali muda. Mtafute Mungu maadamu anapatikana.
Uko wakati muda utafika, utamtafuta Mungu naye atakuangalia kama vile hakujui wala hakukuumba. Upo muda utamlalamikia Mungu naye Mungu atakupa kisogo, naye Mungu atakucheka wakati wa taabu yako. Ndivyo lisemavyo neno la Mungu. Leo pangali muda, ungali na fursa kujipatanisha na Mungu, kumkaribisha Yesu maishani mwako, kumkaribisha Roho wa Mungu maishani mwetu. Acha tumwambie Roho wa Mungu atutawale, tumruhusu Yesu akae maishani mwetu, ili nyakati hizi zitakapofika za kutafuta kifo usikione, zitukutane tushanyakuliwa, tulishakuwa paradiso mpya. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tuokoe na ghasia hii ambayo itaupata ulimwengu. Jiweke tayari tu ili wakati wa unyakuo tuweze kumlaki Bwana hewani. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tukaona ni vema tuchangie pamoja na watakatifu wa mpendao Mungu. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tubariki kwa neno hili. Shalom, shalom.